Nairobi wameunga mkono pendekezo la mfumo wa kugawa maeneo maalum ya vivulikizi ama ukipenda reflector jackets kwa waendeshaji katika maeneo mbalimbali, wakisema hatua hiyo itaimarisha usalama na uwajibikaji katika sekta ya usafiri wa bodaboda. Wakizungumza wakati wa uchaguzi wa maafisa wapya wa bodaboda jijini Nairobi, waendeshaji hao wameeleza kuwa mpango huo utasaidia kuwatambua waendeshaji bodaboda kutoka maeneo tofauti, hivyo kupunguza visa vya watu wasio waendeshaji halali na kupunguza vurugu ambazo zimekuwa zikiharibu taswira ya sekta hiyo hivi karibuni. Waendeshaji hao bodaboda wameeleza kuwa mpango wa kugawanya maeneo utaleta nidhamu na utaratibu kwa kuwa kila eneo litakuwa na muundo wake maalum wa magwanda na namba za usajili.
It's part of improvement and support ya security kwa sababu tukiwa na hizo reflectors, tutaweza members wetu wataweza kujulikana hawa ni members wanatoka area gani na hawa ni wenye wako registered in our systems ama hawa ni ndio wale wanakuja kutuharibia area zetu. So tunaenda kufanya kazi with the county government, with the national government and all SACCOs zenye ziko registered hapa Dagoretti North, because we have several SACCOs ambazo ziko zinaendelea vizuri, na ningeomba pia kwa serikali na NGOs waweze kusupport hizi SACCOs ziweze kusonga mbele, walete helmets kwa hizi SACCOs, walete reflectors, walete driving school kwa hizi SACCOs so that members waweze kubenefit.
Akina mama katika kaunti